Uhalifu ulikuwa unatokea katika nyumba yangu, yaani kuibiwa kwa pesa za mume wangu. Kwa hiyo leo nakiri kweli mimi ndio nilikuwa naiba hizo pesa.
Sasa kwa nini unampiga mtoto?
Tunaitwa kuja kuambia mambo ya kijinga. Anaiba pesa za mume wake alafu anatuita kikao. Maana yake nini? Sikututukanisha huko.
Lakini lazima utumie akili, wewe upasi kuinua mkono wako kumpiga ili hali mume wake yupo hapa.
Eh bwana, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Hata angekuwa mume wake ni Jay-Z, acha huyu ambaye mvuvi. Angekuwa Jay-Z ningempiga hivyo hivyo. Mimi ni mzazi, lazima nisikie uchungu.
Sasa wewe ndo unajitukanisha kumpiga mtu mbele ya mume wake.
Anaiba, tunatukanwa. Basi niondoke kwenye kikao.
Nitakurukia, nenda. Nitakurukia kichwa hapa hapa mimi. Nafyatuka hapa fya. Usichanganye bwana. Shemeji nani? Sauda. Endelea kuongea. Tutafutie shilingi 20,000.
Haina shida mzee, haina shida.
Hiyo sawa.
Mimi naona haya mambo yamekwenda vizuri.
Hebu ngoja kwanza.
Nini?
Sasa mbona leo umechukua peke yako?
Sasa cha kutibu mbele ya watoto ndugu yangu, tunajidhalilisha, tunaonekana wezi kweli.
Sasa tunajidhalilisha vipi? Kwa sababu hii kesi tayari ni yako mbili. Nimesema shilingi 20,000. Mimi ndo msemaji.
Sawa.
Kumbuka mimi ndo msemaji.
Sawa.
Wewe uchukue shilingi 10,000 na mimi nichukue shilingi 10,000 nikawagee mabibi na mababu na mizimu yote ni sadaka.
Sawa.
Sijui umenielewa vizuri.
Sawa.
Sasa kwa nini unachukua peke yako?
Lakini mimi ni upande wa mamani, ladies is first. Mimi nasimama kwa ajili ya mama yake hapa. Ladies.
Ladies first. Sasa sisi kwetu mwanaume ndo wa kwanza.
Hakuna sheria hiyo.
Hebu wewe.
Bwana wewe mwanangu unatafuta sheria mbele ya watu au unaniumiza kwenye taya. Bwana Hebu niache basi kwanza. Hebu niache.
Hebu nitakupiga wewe. Na nimeshachukua tayari 10,000 nimekalia. Mwanetu tumekusamehe.
Mimi mke wangu mimi hata kama kaniibia nimemsamehe kwa kweli.
Hiyo ndo sitaki bwana, hiyo kusema umemsamehe japo akakuibia, akakuibiaje bwana? Mkeo anakuibiaje?
Sasa basi tulie basi Mkojani.
Wewe ndo ueleweki.
Wewe ndio mwelewe kwa nini unapaisha sauti kubwa namna hii bwana?
Kwani wewe bwana, wewe uko upande gani bwana?
Hebu ngoja.
Wewe uko upande gani?
Mimi niko upande wako. Mimi niko upande wako. Unajua tayari kashalegea na kweli ana makosa. Sasa kama ana makosa tufanye kitu cha msingi tayari hapo tuchukue faini. Umeona bwana? Sasa wewe tulia niachie mimi goma.
Sasa mimi nimekuelewa mkubwa mwenzangu.
Umeona? Umesema Maluvanda.
Nimekuelewa baba.
Hii kesi jinsi ilivyo kwa kutukana hizi koo. Yaani kwanza hata kidini haiko sawa. Alafu umekosea koo hizi mbili.
Mbili.
Sasa hizi koo mbili zote taarifa hizi zikifika huko tunakuangalia wewe jinsi gani ulivyotutukana. Na kuna baadhi ya makabila unapata adhabu kali ya kuchapwa viboko mpaka mwili unachanika.
Unajua yule jamaa katoa shilingi 10,000.
Majabura imetoka shilingi 20,000 na kujua unataka kubadilisha mada.
Bwana, si unaona ndugu yangu hiyo hela nimeficha wapi? Wakati wote tukitoka tumetoka tuko pamoja tunatembea. Hiyo 10,000 nyingine nimeficha wapi mimi?
Wewe usitake kunichanganya hapo, usiniletee ujanja wako wewe. Wewe mwenyewe kwa stori yako ulinipigia yako kaniambia kwamba ulikamatwa mahabusu unataka kuingizwa kule, ulikuwa na shilingi 50,000. Ile shilingi 50,000 kusachiwa na kusachiwa, nguo zote zimevuliwa, lakini hela uliingia nayo. Huko ulikoificha ndio umeificha leo.
Sasa ukweli, lakini pale yule jamaa katoa shilingi 10,000, 10,000 ile nimeweka hapo, ulivyoichukua hiyo hela nyingine kwa wapi?
Ulikoficha siku ile ndio umeficha leo.
Leo sijaficha huko bwana.
Ndio umeficha bana.
Sijaficha huko bwana, hebu leta hiyo hela tugawane. Nilichopewa na shilingi 10,000 ndugu yangu, alafu hiyo hela umeichukua wote. Umechukua hela wewe, umechukua huko bwana. Ya bwana, ya bwana.
Sitaki.
Sitaki. Ya basi kwanza basi nige basi hata 5,000 basi ndugu yangu bwana, tuelewane.